Sasa hili jana kuna sakata lilionekana Habibi hapa kama mahakamani. Ehe. Kuna wakati mimi nataka niseme na mashabiki. Kuna wakati wenye kujenga timu zao ni mashabiki pia. Lakini imekuwa tofauti Tanzania. Naweza akatokea mchezaji akaeleza ukweli madhaifu ya klabu yake, akaeleza ukweli kabisa. Lakini wakawa 90% wakampinga. Wakamwona kama kichaa, wakampa maneno. Kumbe muda mwingine ukiyafanyia kazi alianza akasaidia kuboresha kwenye klabu yenu. Haya mambo yako Alhabibi. Mimi nakupa haya mambo yapo kweli. Ndio nikaanza na jana. Sasa ile kodi yote tutachukua jana, kwa jambo gani lilitokea afu utaikana leo. Haya mambo yapo kweli. Nikupe kwa nini haya mambo yapo kweli? Moja ya ripoti ya mwalimu, alichukua ripoti mwalimu akafikisha kwa uongozi. Sasa chukua ndo nakupa haya mambo kama yapo. Mwalimu kufikisha kwa uongozi ya ripoti. Ripoti ikaliza, watu wakaisoma. Kuna sehemu ripoti ikafika, watu hawakujua Kiingereza hapo. Ripoti kuna sehemu imefika mwalimu, kuna chuma hakitaki. Aliambia hiki chuma kikatwe. Na chuma kweli kweli kaka.
Mm.
Wale viongozi wakaangalia, mmoja akasema, mimi macho yangu mabovu ama. Mwingine akasema, au mimi sijui Kiingereza. Jaribu tena. Hebu iangalie hii. Wakampa jaribu tena. Jaribu tena akaangalia akasema, mwalimu huyu ana akili za sawa ama. Wewe unataka kutubiarisha na mashabiki. Iko chuma. Hivi ndio useme kwamba ati thank you. Wakaambiwa na kutoka kichwani na mashaka mwalimu, angalie. Iza kisha ngao tu. Kwamba anakufanya kaka. Wewe unapata wapi akili iko chuma kukwambia hiki sikitaki kwenye ripoti eti kikacho hichi chuma. Na watu wapo kwenye harakati za kumuongezea mkataba. Wewe unasema kichuma msishughulike nacho kiachwe. Cha kigeni habibi. Iko chuma, hichi chuma kama rubani. Kuna ndege za ruka bila rubani. Ndio iko chuma habibi.
Tunarudi Momo. Maji, mwaga mai.
Umeelewa vizuri. Sasa mimi nilipopata hii nilikuwa na okay. Na inaonekana hata mwanzo wakati Lumamba na Twanga hayakuwa mapendekezo.
Mm.
Unajua tena hiyo mwalimu
Ilikuwa kwa basi tu.
Yaani anampanga lakini ana jinsi, ndio watu washakwambia sasa uchague moja.
Lakini mchezaji si ana kiwango.
Kiwango anacho. Kwani wafikiri, ngoja kwambie, sio kila anayeka benchi ajui mpira au ana kiwango.
Sasa shida nini?
Kila mtu ana mapendekezo yake mwalimu ambaye anayoyaona.
Shida nini?
Shamba mzuri.
Mm.
Mwalimu kwa jinsi unajua, ndio mimi nikasema hivi, kama mnakuwa mna maamuzi yenu, msiwekea malengo ya makocha, bwana tuna chama letu, bora liende. Sina kwenda hivyo, tukifika nusu poa, kama unabotifana yetu Aziza hilo. Hilo linaendaenda tu hilo. Ta ta ta, ikifika Zanzibar saa 1 baridi, saa 2 baridi. Mnaenda hivyo tu, usimtaka muende hivyo. Sasa sio tena nataka tena mambo kumbe tunataka muda tunataka kitu fulani. Kwa mtu tunapomlimit, ama na yeye pia atataka na yeye vitandia kazi. Vya kwake. Na maana umsikilize anachokitaka. Kwa hiyo ndio nikasema wakati mwingine mashabiki, hizi timu zenu mnataka mzijenge wenyewe. Kwa sababu sio mtu kila anachokisema mkaona kwamba kina njia mbaya tu. Kingine mzingatie. Kwa nini wanaropoka maneno kama haya? Haya mambo yapo. Mimi nishakaa na mchezaji mmoja yupo, simtaji, na mhifadhi. Usiogope kijana wangu. Kanaambia kabisa, wametoka kwenye pre-season huko, kakiwasha kweli yani. Anarudi sasa mwalimu anatamani ampange, lakini mwalimu akaambiwa utaanza na George Ambangile leo.
Yale Momo tulikuwa tunazungumza.
Yapo.
Okwa amefunguka mengi jana.
Nishakwambieni. Mimi ni mtetezi wa wachezaji. Nipo hapa mtetezi wa wachezaji. Mimi kike na viongozi na mimi najua viongozi wa mpira nchi najua. Hivi najua. Haya mambo yapo.
Kwa vimemo kama kawaida.
Unajua kwa nini kwa mambo yanakuwepo? Kwa sababu watu wanakuwa katika hizi signing.
Mm.
Kuna mtu mwingine ana wake watano, sita, saba. Sasa ili asionekane ameleta magarasa, lazima hakika asimamie haswa.
Mm.
Utaka niende ndani zaidi kesho inshallah.
Ah, utamwaga maji. Utamwaga maji. Basi sawa Momo, asante.
Mzee wa Kudere.